Na vile serikali ilikubali, tukavunja baraza la mawaziri. Sasa tuko na broad based government, serikali, government of national unity, serikali ambayo iko na kila pembe ya nchi irregardless of how they voted. And I want to appreciate what the head of state did, because the fact that the people of Nyanza voted for Raila Amolo Odinga, it doesn't mean that they are incapable of serving in our government as ministers. Na tunataka tushikane pamoja sisi wote. Saa hii nyinyi mmesikia waziri ambaye anahusika na maneno ya treasury, mwenye kukusanya ushuru, amekuwa chairman wa ODM. Waziri mwenye anashughulika na maneno ya kawe ya stima ambaye inahitaji pesa mingi sana, Opiyo Wandayi, kijana yetu kutoka hapa Siaya, amekuwa amekaa hapa Malakisi kwa miaka zaidi ya 12 hapa Malakisi hapa. Hata iko watoto wengine hapo wako na masikio kama yake. Wake hata alikuwa anakaa hapo, iko maneno maneno alifanya hapo, watoto wake wako hapo. Hiyo ni shemeji yetu. So mambo sasa imebadilika. William Ruto ambaye ndio rais yetu ni mtu ambaye anasikia sauti ya Wakenya na sauti ya Mwenyezi Mungu. Wale mawaziri ambao sasa saa hii tumewatoa huko kwa ODM walikuwa wanaongea bungeni kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti unaweza kusanya ushuru kwa nchi ikuwe nyingi, upeleke maji, uunde stima, utengeneze barabara bila kupandisha ushuru. Na tukaona ni kama wako na akili, ni kama hao wanaweza fanya miujiza, serikali ikuwe na pesa nyingi kuliko kupandisha ushuru. Na ndio rais tukamwambia rais, ukitaka nchi yetu hii iende vizuri, wale ambao wanasema kwamba tunaweza zalisha uchumi, tunaweza tafuta pesa ya kujenga barabara, ya kupeleka stima, ya kuleta maji, bei ya mafuta iteremke bila kuongeza ushuru, tukasema chukua wale wenye ambao wanasema pale, mmoja akuwe ndio waziri wa stima na mwingine ndio akuwe ndio waziri ya kukusanya ile ushuru. So the economy of the country now is being driven by the same same people who are giving us lectures that we can grow the economy, that we can raise revenue without necessarily increasing the taxes. Kwa hivyo mimi kama mjumbe ya Kimilili, tarehe ambayo Speaker of the National Assembly ambaye ndio chairman of the vetting committee, when the names of these ministers will be tabled on the floor of the House, I will support, we will approve them so that they can have an opportunity to implement what they were selling, what they were telling us in TV, what they were telling us in funerals, so that they can have an opportunity to take this country forward. Hiyo ndio tutawapatia kazi hiyo isonge mbele.